Want schools closed to end crisis. Nasoma neno baada ya nyingine iweze kueleweka zaidi. Heads want schools closed to end crisis. Walimu wakuu sasa wanasema shule zifungwe. Katika ukurasa wa 7 taarifa hizi zimechapishwa kikamilifu. Msikilizaji, wanasema hii crash program hii inawacrash watoto. Unakubaliana na hilo? Watoto wanakuja nyumbani siku 3, wanarudi shuleni siku zingine nyingi. Wanakuja nyumbani siku 2, wanarudi shuleni. Sasa walimu wakuu wanaungana na kusema kwamba jamani, waziri itabidi uangalie kwa umakini zaidi swala hili la watoto kuteketeza shule zao, manake watoto wanakuwa overwhelmed. Sasa shule zifungwe, eti watoto waje nyumbani watulie kidogo, hili tatizo la watoto wanaochoma shule zao kidogo labda litatulia. Ukurasa wa 7 gazeti la Daily Nation. Lakini mimi nikakumbuka there was a time watoto walichoma shule zao sana sana sana. What was the problem then? Before Corona, right? Kawawa, si ndio? Before Corona there was a time watoto walichoma shule sana. Hii shule ikachomwa, ile shule ikachomwa, ile shule ikachomwa. What was the problem then? Walimu wakuu walitoa ripoti yoyote? Wizara ilifanya uchunguzi ikajua what was the problem then? Iwapo sasa hivi labda tatizo ni kwamba eti kurudi shuleni mara tena na tena, ama watoto kukosa mapumziko labda ndio kunawapelekea wao kuchoma shule zao. What was the problem back then? Ukurasa wa 7 gazeti la Daily Nation, soma taarifa hizo kamilifu. Unakubaliana na walimu wakuu? Katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Daily Nation ni taarifa kuhusu IEBC. Sitalizungumzia kwa wingi kwa undani zaidi taarifa hizi, maanake kwenye kikao cha JamboKenya tutakuwa tunachambua swala zima la IEBC, matarajio yake na matokeo. Lakini ni voter listing extended as poll agency misses target by 4.8 million. Can you imagine? You miss a target by 4.8 million. Did you even get anything? Okay. Ukurasa wa 4, jisomee mwenyewe taarifa hizi kikamilifu. Kazi ipo. Wafula Chebukati ana kibarua kigumu sana. Itakuwaje kwaje? Wamemisa target by 4.8 million. Wakenya hawakujitokeza kabisa kwenda kujisajili. Tatizo liko wapi? Ukurasa wa 4 gazeti, taarifa hizo zimechapishwa kamilifu katika gazeti la Daily Nation, lakini kwenye kikao cha JamboKenya tutazamia taarifa hizo ama issue hiyo kwa undani zaidi.
Losing grip on power. Je, rais anazidi kupoteza umaarufu wake na uwezo wake wa kisiasa? Wanasema ukiangalia mrengo wake umeyumba sana. The last few days have seen president's allies like Governor Waiguru decamp to Ruto's UDA, while others like Duale, who are measured in their response, have openly taken him head on. Kwamba sasa rais, wale ambao walidhaniwa ni watu wake wa, yani damu, wote wamevuka sakafu wakaenda kwa DP Ruto. Bado ako powerful katika siasa za Kenya, ana usemi katika siasa za Kenya. Soma ukurasa wa 6 gazeti la Standard. Kwenye gazeti la The Standard ukurasa wa 5, nimalizane na siasa kwanza. Jubilee set to officially kick out Ruto, kwamba chama cha Jubilee kinapanga kongamano la wajumbe, nia ikiwa kumtimua naibu wa rais William Ruto. Na yuko kwa bado Jubilee.
Hajasema kama ametoka. Sio tunaona wabunge wakisema sasa mimi nimegura hapa nimekwenda huko kwengine. Hatujamsikia naibu rais akisema.
Ukurasa ni wa 5, ujue mbinu watakayetumia wajumbe wa Jubilee kumfurusha mwana Jubilee William Ruto.
Unasemaje?
Wajumbe wa Jubilee watatumia mbinu gani kumtimua mwana Jubilee William Ruto?
Asante.
Alisema Jubilee ni chama yao. Jubilee. Kuko tunasema Jubilee.
Eh?
Jubilee. Haya, ukurasa wa 3 tuachane na Jubilee. Ukurasa wa 3, ngoja usikie Melody.
Niambie.
Sikia makosa kunufaisha mtu.
Eh?
Sasa kwenye benki moja humu nchini, mteja akaenda pale kwenye tela pale kuweka pesa. Mteja akaja na pesa ngapi? 650,000 kuweka kwenye akaunti. Sasa yule tela, yule mfanyikazi wa benki, wajua alisema huyu amedeposit how much? 6.5 million.
Ya Rabbi stara.
Na huyu kwa wakati aliona hivyo, akaunti kanona, naye alikuwa anaenda Mombasa. Kufika Mombasa akaona akaunti yake na 6.5. Akasema alhamdulillah, siku nyingi ndanya kana ndanya kana. Aka off.
Aka withdraw zote.
Na wakati huyu anaenda, wakati alimwekea 6.5 huyo tela akafaint.
Kwa nini?
So hakujua, hangeweza kuconfirm.
Alifaint kwanza siku hiyo.
Kwa kushtuka.
Akafaint, lakini na huyu alienda akatoa pesa Mombasa.
Kwani ngoja, huyu pesa zaekwa wapi? Nairobi ama Mombasa? Mombasa kwenyewe.
Nairobi akasema.
Akatoka Nairobi mpaka kwa ndege ama kwa matatu?
Sikiza kwa Kiingereza, a customer walks into a bank in Nairobi to deposit 650,000.
Yes.
A teller mistakenly banks it as 6.5 million before fainting. The money is later withdrawn in Mombasa.
How soon was that?
Soma Standard ukurasa wa 3.